Tunaelezwa kwamba wanafunzi takriban 795,761 wa shule za msingi kote nchini, kati yao wavulana wakiwa ni 372,883 sawa na asilimia 46.86 na wasichana 422,878 ambao ni asilimia 53.14. Leo wameanza kufanya mtihani wa siku mbili wa kumaliza elimu ya msingi. Tupate taarifa zaidi.
Channel 10 imetembelea baadhi ya shule za msingi jijini Dar es Salaam kuangazia hali ya mambo wakati mitihani hiyo ikiendelea na kubaini hali ya amani na utulivu, lakini imekutana na mazingira magumu katika baadhi ya shule ya kupata picha na habari ya tukio hilo. Katika hatua nyingine, Channel 10 ilipofika katika shule ya msingi Boma, mtaa wa Karume, kata ya Ilala, imebaini watahiniwa wakipata kifungua kinywa, hali iliyoelezewa na watendaji wa serikali ya mtaa huo kuwa ni wazo la kujitolea la wananchi wa kata hiyo katika kuunga mkono jitihada za serikali za mpango wa elimu bure kuanzia ngazi ya msingi mpaka sekondari, ambapo umetolewa wito kwa wazazi kuiga mfano huo, hususan kwa wale wenye mtazamo hasi juu ya mpango huo wa elimu bure.
Ni ushirikiano wangu pamoja na wakazi wa mtaa Karume ambao ndio nashirikiana nao pamoja kuhamasisha kwenye swala hili. Mimi kama kiongozi wameniunga mkono, basi tunaendelea kuwalisha wanafunzi wetu. Swala endelevu. Mwaka jana tulilifanya na mwaka huu tunaendelea kwa kipindi chote tulicho nacho. Kusema kweli, wazazi wote waliunga mkono na walifurahia sana, yani kuweza, kwa sababu wameona kabisa sisi tumeona changamoto za wazazi ni kubwa kwa kipindi ambacho tulicho nacho cha sasa. Unajua, mzazi ukimwambia elimu bure, basi anajua bure kila kitu.
Wanafunzi walioko shule ya primary wengi wao ni watoto ambao ni wa hali ya chini kabisa, ambao hawana uwezo. Kwa hiyo sisi tumeona tukae kama mtaa tukajadili, tukasema hili zoezi kila mwaka watoto wa darasa la saba na wa la nne tuwe tunawapa chakula kuanzia asubuhi, mchana na jioni. Tumeona tufanye hivi kwa sababu mimi mwenyewe ni mzazi. Yaani ukifikiria mtoto ajala, kuna mwingine mtoto ukimwita anakuambia sijala, lakini anakuja shule. Kwa hiyo kidogo hata akili yake uwezo wa kufikiri unakuwa sio kwamba hana uwezo, lakini ana uwezo, lakini kutokana na jinsi alivyotoka nyumbani kidogo kuna kitu kinapelea.
Katibu mtendaji wa Baraza la Mitihani la Taifa NECTA Dr. Charles Msonde katika taarifa yake aliyoitoa kwa umma alisema watahiniwa 765,097 wanafanya mtihani kwa lugha ya Kiswahili na watahiniwa 30,664 lugha ya Kiingereza ambayo wamekuwa wakiitumia katika kujifunza, na kwamba masomo yatakayotainiwa ni Kiswahili, Kiingereza, sayansi, hisabati na maarifa. Dorcas Raymond Mtenga, Channel 10.
Naam.